Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, shurutu sihhatihima, sharti za kuswihi kwa viwili hivyo. Ili ziswihi adhana na iqama kuna masharti. Arraqmu alawwal, namba moja, alislam. Sharti la kwanza ni Uislamu. Fala yasihani min alkafiri, haviswihi viwili hivyo kutoka kwa mtu kafiri. Kwamba wakati umepita mathalan zimezidi dakika mbili, kuna jirani yetu Paulo akasema ngoja nikawaadhinie, akaja akaadhini hapa. Hata kama taweza zile alfadh za adhana, hiyo batil, aje muislamu aadhini tena. Fala yasihani min alkafir, haviswihi viwili hivyo kwa kafiri, kutoka kwa mtu kafir. Kafir ni mpinga sharia ya Uislamu. Arraqmu thani, namba mbili, fala yas'al aqlu, al-aqlu, namba mbili ni al-aqlu, huyo mwenye kuadhini awe na akili timamu, ana akili. Fala yasihani min almajnun, havisihi viwili hivyo adhana na iqama kutoka kwa mwenda wazimu, wasakran, na mlevi. Mlevi akaja kaadhini, hata kama ni Muislamu kalewa, amekuja kuadhini, haiswihi. Wa ghairi almumayyiz, na asiyekuwa na upambanuzi. Kijana mdogo hajakuwa na upambanuzi wa kupambanua mambo, akili yake bado. Kasairi liibadat, hili ni kama vile ibada nyingine hushurutishwa akili. Arraqmu thalith, nambari tatu, adhukuriya. Adhukuriya, uwanaume, sharti limewekwa la uwanaume. Fala yasihani min almar'ati, haiswihi adhana kutoka kwa mwanamke, kusudia adhana ya msikitini. Lilfitnati bisautiha, kwa kuchelea kuwafitini watu kwa sababu ya sauti yake. Na hii sio sababu peke yake, ziko sababu nyingine. Kutokuwa hilo jambo lilikuwepo pia zama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haijawahi kutokea wala katika historia ya Uislamu. Husema tu mwaka fulani, sijui nchi gani, Ummu Kulthum yule mwimba tarabu kule Misri aliadhini msikiti fulani kwa sababu ana sauti nzuri, wakampisha akaadhini. Kama zimesihi hizi habari, na hata kama zimesihi haikuwa sawa. Fala yasihani min almar'ati, havisihi viwili hivyo adhana na iqama kutoka kwa mwanamke, lilfitnati bisautiha, kwa kuchelea kufitinika kwa sauti yake. Wala min alkhuntha, wala haisihi adhana na iqama kutoka kwa mtu khuntha, mwenye jinsia mbili. Khuntha kwa Kiarabu inaitwa khuntha. Liadami alilmi bikaunihi dhakara, kwa kule kutokujua kwetu kwamba huyu ni mwanamme, hatujui mwanamme mwanamke, ipi inafanya kazi, ya kike au ya kiume. Kwa muda wa kuwa hatufahamu sisi, huyu hatuadhini. Araqmu rabi', nambari 4, an yakuna al-adhanu fi waqti as-sala, iwe adhana katika wakati wa kuswali, yani wakati wa swala, wakati wa swala umeingia, umefika. Kwa hiyo asiadhini mtu salatu dhuhuri saa 4, haikubaliwi adhana hiyo. Au akaadhini kwa ajili ya salatu al-maghrib saa 11:30.
Fala yasihu qabla dukhuli waqtiha, haitosihi adhana kabla ya kuingia kwa wakati wake. Ghairu al-adhan al-awwal, ukitoa adhana ya kwanza lilfajri waljum'a, kwa ajili ya salatu alfajri na salatu aljumaa. Adhana za kwanza za swala mbili hizi huadhiniwa wakati ambao sio wakati wa swala, bado haujaingia. Adhana ya kwanza ya aljumaa ambayo aliweka Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu katika utawala wake, na sababu kuu ambayo imepelekea akalifanya hilo Uthman ni kukithiri kwa watu na makazi ya watu katika mji wa Madina, kiasi kwamba wakiadhiniwa na watu wako mbali, wengine hawasikii zile adhana, na kwamba wamejishughulisha na biashara. Kwa wakasema baadhi yao kwamba walikuwa wakiadhiniwa makazini mwao huko kwenye shughuli zao, watolewe wakajiandae kwa ajili ya kuiendea Ijumaa. Wako waliosema hayo katika ahlul ilm. Na adhana ya kwanza ya alfajr ni ile adhana ya kula daku. Adhana ya kula daku tunaita adhana ya kula daku. Yani ukisikia adhana ya kwanza fahamu kwamba huu ni muda wa alfajiri ya uongo, alfajrul kadhib, alfajiri ya uongo imeingia. Alfajiri ambayo turuhusika kula na kunywa mpaka tunaposikia adhana ya pili. Adhana hiyo ni adhana ya kujizuilia na kula na kunywa. Inna Bilalan yuadhinu bilailin fakulu washrabu, hadithi hiyo. Hakika Bilali anaadhini wakati wa usiku, ile alfajiri yake ni alfajiri ya uongo, alfajrul kadhib. Fakulu washrabu, mkisikia adhana ya Bilali kuleni kunyweni, hatta tasma'u adhana ibn Ummi Maktum, mpaka mkisikia adhana ya mtoto wa mama yake Maktum, yule kipofu. Kisikia adhana ya huyo basi msile, kwa kuwa ni adhana ya wakati wa swala. Na hakuwa akiadhini yule kipofu mpaka aambiwe na waliokuwa pembezoni mwake, asbahat asbahat, kumeshakucha kumeshakucha, ndipo anasimama anaadhini kipofu radhiallahu ta'ala anhu. Ghairu al-adhan al-awwal, ukitoa adhana ya kwanza lilfajri waljumaa, kwa ajili ya salatu al-fajri na kwa ajili ya salatu al-jumaa, fayajuzu qabla al-waqt, adhana mbili hizi zafaa kuadhiniwa kabla ya kuingiwa kwa wakati. Wa an takuna al-iqamatu inda iradati al-qiyam lis-salah, na iqama inatakikana iwe pale wanapotaka kusimama kuiendea swala, pale ndipo wakati wa kukimiwa swala. Kwa hiyo isikimiwe swala alafu watu wakashughulika na mambo mengine. Kama kuna mambo ya kuwashughulisha waendelee nayo, alafu ndo waje wakimu alafu waswali. Sio imekimiwa alafu mtu anatoka anakwenda kufanya nini huko. Na tunatoa ile masala kwamba amekimu, sio pale pale baada ya kukimu watu waswali. Imamu ana ruksa ya kuzunguka safu na kuzikagua. Haya ni katika yale yanayoambatana na sharti za kuswihi kwa viwili hivyo, al-adhan wal-iqama. Tumebakisha moja, an yakuna al-adhanu wa kadha al-iqamatu bil-lughati al-arabiyyah, adhana na iqama ziwe kwa lugha ya Kiarabu, wa bil alfadhi al-arabiyyah allati waradat biha as-sunnah, na kwa lafudhi za lugha ya Kiarabu zilizokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haifai adhana kwa lugha yoyote zaidi ya lugha ya Kiarabu, kinyume na alivyofanya yule bwana kule wapi Turkia, akiitwa Mustafa Ataturki. Mustafa Ataturki, wewe akawalazimisha watu wake waadhini kwa lugha ya Kiturki. Kwa hiyo haifai adhana kwa Kiswahili wala kwa lugha yoyote, adhana kwa lugha ya Kiarabu, ndivyo ilivyokuja katika sharia. Kwa hiyo haitofaa mtu akawa ameshika spika, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, nakiri kwa moyo na baini kwa ulimi kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Hakuna jambo hilo. Naam. Meruka. Namba 5 nimeruka. Naam. Ya tano, ayakuna al-adhanu murattaban mutawaliya. Iwe adhana murattaba, imepangiliwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Huu ndio mpangilio. Ashhadu an la ilaha illa Allah, mpangilio huu. Kwa hiyo useme Allahu akbar, Allahu akbar, hayya ala salah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Hii sio murattab, haijapangiliwa. Iende kwa mpangilio wake. Mutawalia, tena yenye kufuatana maneno yake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sio Allahu akbar, Allahu akbar, alafu unasimama kama dakika 3 kimya. Hatujui umeme umekatika msikitini, hao imamu ni muadhini kabanwa na kitu kwenye koo, hataka kukohoa, amejiliwa na hali, hataka kupiga chafya, amejizuilia kidogo, alafu Allahu akbar, Allahu akbar. Mutawalia, ziwe zimeshikana zile alfadhi zake. Sharti hilo kama ilivyokuja katika sunna, kama waradat bidhalika sunna. Wakadha aliqama, vile vile iqama. Wasayati bayanuhu fi alkalami ala sifati aladhani waliqama, na ubainifu wake utakuja wakati wa kuizungumzia sifa ya adhana na iqama. La sita ndio hilo ambalo kwamba tumelisoma hapo, adhana iwe kwa lugha ya Kiarabu. Wamesema rahmatullahi alayhim ajma'in wa hafidha Allahu albaqin. Almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu chini ya mlango wa pili, mlango wa adhana na iqama. Fi sifati almustahabbati fi almuadhdhin, sifa zinazopendekezwa kwa muadhdhin. Muadhdhin ana sifa zake mustahabba, si masala tu kwamba mtu aadhini aadhini aadhini, la, kuna taratibu zake. Sifa ya kwanza, an yakuna adlan aminan, awe muadhdhin ni muadilifu muaminifu. Awe muadilifu, awe muaminifu. Kinyume cha muadilifu, fasik, muovu. Fasik, kiwa muovu hana sifa ya kuwa muadhin. Akiwa ni mtu wa khiana, maanake ni kinyume cha amin. Amin ni muaminiwa, muaminifu. Kinyume chake ni mhaini. Mhaini wanasema kwa Kiarabu khain, khain. Kwa hiyo amin na khain, muaminifu na haini. Akiwa na sifa hiyo kwamba ana khiana, fasiki, muovu, huyo hafai kuadhin, sio sifa yake hiyo. Li'annahu mu'tamanun yurja'u ilayhi, kwa kuwa muadhini mu'tamanun, ameaminiwa, amepewa amana, ile ni amana. Mu'tamanun, ameaminiwa. Yurja'u ilayhi, watu humrejea yeye, fi salati wasiyam, katika ibada zao, swala na saumu. Swala vipi? Kwamba tukisikia adhana kwamba wakati huo akina mama majumbani wengine huzinduliwa na swala hadhuhuri hiyo, hata angalii saa, amemwamini, amechaguliwa bwana na idara ya msikiti na uongozi, kweli ataadhini saa 5 salatu dhuhur. Huo ni wakati wa salatu dhuhur. Ameaminiwa katika swala za watu, sisi tunaacha shughuli zetu kwa kumsikia yeye, tumemwamini, tumfuata. Kadhalika mambo ya saumu, kwamba hiyo adhana ya kwanza ukimsikia huyo ujue huyo ni yule anayeadhini adhana ya kwanza.
Jamani watu wale, endeleeni kula daku, kuleni daku. Kwa saumu zetu tumeziegemeza kwake huyu. Yeye ndiye ambaye atatufanya sisi tule wakati wa asubuhi au wakati wa alfajiri ya uongo. Ni yeye kaaminiwa kwa saumu za watu pia. Kadhalika masala ya kufuturu, kuna wengine hawafuturu kwa kuzingatia kwamba jua limeshazama, kama ilivyokuja katika ile hadith, idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shams faqad aftara as-sa'im. Hiki ndio kiegezo. Idha aqbala al-lailu min hahuna, hadithi muttafaqun alayh. Litakapoanza kuingia giza kutoka katika upande huu, Mtume anasema, akaashiria upande wa mashariki. Giza linaanza kuingia upande wa mashariki. Idha aqbala al-lailu min hahuna, giza linapoanza kuingia upande huu, wa adbara an-naharu min hahuna, na mchana na mwangaza wake ukawa umetokomea, unatokomea upande huu, upande wa magharibi. Wa gharabat ash-shams, na jua likawa limeshazama. Wakati huo ukiona mazingira hayo, faqad aftara as-sa'im, basi tayari muda wa kufuturu aliyefunga umeshafika, si lazima asikie adhana. Lakini ile kwamba kuna mwingine anakuwa na wasiwasi kwamba sioni huko juu kuna magorofa yamenizingira, kwa nini nijitie mashaka na saumu yangu mimi mpaka nisikie adhana? Wako hawako watu hao? Wako. Kwa hiyo ameaminiwa huyu kwenye sala za watu na saumu za watu. Kwa hiyo awe muadilifu, muaminifu, asiwe mtu tu jahili jahili, bwana nitaadhini mdao shauri zao bwana, mtu hajali shauri zao, Allahu akbar, Allahu akbar, mtu anachukua maglasi yake maji anakunywa, tahamaki bado jua halijazama. Dini nimeamua kuwafanyia ushenzi tu, huyo hafai. Fala yu'manu an yaghurrahum biadhani, hivyo isitokee akaaminiwa akawaghuri biadhanihi, akawaghuri maana akawadanganya. Ndio maana ghururi, isikughuri dunia. Watu wa Maulidi wanasema isikughuri dunia, yani isikudanganye. Yapasa kuzingatia mwanadamu, sikia, asije akawaghuri, yani akawadanganya, biadhanihi, kwa adhana yake, idha lam yakun kadhalik, pale atakapokuwa hayupo hivyo, hana sifa hizo, asije akawaghuri watu kwa adhana yake akiwa hana sifa hizo, idha lam yakun kadhalika. Na katika hili imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema ulama, muadhini huyu ameaminiwa kwa nyakati za sala, pia ameaminiwa ala aurati nasi fi buyutihim, juu ya tupu za watu katika majumba yao. Wakizungumzia fuqaha wale waadhini wa zamani wanaopanda juu ya msikiti, huyu ameaminiwa kwamba fulani panda juu tuadhini, wewe ndio muadhini wetu. Manake pia tunakuruhusu upande juu uadhini. Ukipanda juu kuna vyoo vya watu viko chini, kuna madirisha ya watu. Kwa hiyo ili awe mwema, afae kupewa kazi hii, awe mwadilifu, awe mwaminifu, kwamba huyu hata akipanda hatazami vitu vya watu. Huyu sisi muamini, huyu ameaminiwa swala za watu, saumu za watu, tupu za watu, kwa wale waadhini wanaopanda juu zamani, kabla ya kupatikana maiki kama hizi na maspika. Bilal alikuwa akipanda juu ya nyumba ya mama mmoja wa Kianswari akiadhini, Bilal bin Rabah, mwanamke mmoja katika ukoo wa Bani Najjar Anasema alikuwa Bilali akipanda juu ya sakfu ya nyumba yetu akiadhini, akitena anakaa huko juu kwanza, anakaa mpaka alfajiri ichomoze. Akishaiona alfajiri imechomoza, Bilali tamatta, kwanza anainuka pale alipokaa kwa kitambo kirefu akiisubiria alfajiri. Angalia kina Bilali hawa radhiallahu anhu, amekaa juu, kama kuna baridi, kuna kadha, kuna joto, kakaa anasubiri. Yeye ni muadhini, ameaminiwa, anafanya kazi ya umma. Ndio maana ujira wao siku ya kiyama ukawa ni mkubwa. Akishaona ile alfajiri, kwa kuangalia upande wa mashariki, mng'ao unavotoka kiupana, unaotoka ule mng'ao kiupana kwenda kaskazini na kusini kiupana, ile ndio alfajiri ya kweli, alama yake. Na ukiona mng'ao umetoka mithili ya nguzo kimarefu, ile ni alfajiri. Lakini ndio ile ukisikia alfajiri ya uongo, ndio ile tofauti yake baina ya alfajiri ya uongo na ya kweli. Wengi wa watu wanajua, wanasikia tu alfajiri ya uongo, alfajiri ya alama yake ni hii. Na ule mng'ao unaokwenda kiurefu unaelekea mbinguni, unatoka chini ya mbingu pale unapanda juu hivi, ule ni wa alfajiri ya uongo, hauna muda mrefu unapotea. Alafu baada pale linakuja giza nene, kana kwamba haukuchomoza alfajiri. Ndio maana ikaitwa alfajiri ya uongo, alfajrul kadhib, ya kudanganya. Kwa hiyo usihadaike nayo. Kwa hiyo akishaona upande wa mashariki ule mng'ao unatawanyika kimapana, ndipo anaposimama akajinyoosha kwanza, kwa kuwa amekaa pale sana, anajinyoosha tamatta, kisha ndipo anapoadhini. Na kabla ya kuadhini anasema, ewe Allah, ninakuhimidi wa asta'inu bik, na nakuomba msaada juu ya Makuraish, wafanye waiamini hii dini Makuraish. Makuraish ndio waliomwadhibu Bilal bin Rabah, lakini yeye akaona uzuri wa Uislamu. Wale kina Umayya bin Khalaf walikuwa wakinipiga na kina Ubay bin Khalaf. Ewe Allah, maneno haya alikuwa akiyasema huyu mama, alikuwa akimsikia anasimulia huyu mama yale alikuwa akiyasema Bilal bin Rabah na yale alikuwa akiyafanya radhiallahu ta'ala anhu juu ya nyumba yake, sio juu ya msikiti, juu ya nyumba ya mama wa watu. Anakuja kuadhini muadhin, msikiti uko kule. Ndio maana akaambiwa huyu awe mwadilifu, awe mwaminifu. Mtume anasemaje sallallahu alaihi wasallam? Anasema al-imamu dhamin, hadithi hiyo, al-imamu dhamin wal muadhdhinu mu'taman. Imamu ni mdhamini na muadhini ni muaminiwa. Al-imamu dhamin wal muadhdhin mu'taman. Maana yake nini? Imamu ni mdhamini, dhamin maana ni mdhamini. Kwa hiyo neno mdhamini ni lugha ya Kiarabu asili yake. Dhamin, ameaminiwa, mu'taman pia asili yake lugha ya Kiarabu. Dhamin wanasema aslu dhaman, aslu dhaman, asili ya dhamana. Waswahili wasema dhamana, Kiswahili dhamana, Kiarabu dhaman. Vile vile Kiarabu kimejaa katika Kiswahili. Achana na maneno yale ya watu wa takwimu za uongo wanaosema sio asilimia ngapi, asilimia ngapi wanasema nyinyi vijana mnakwenda shule 33, 3 4, 33, 34. Hawa waongo wakubwa. Ili wawe wa kweli watuambie wana vigezo gani wanavitumia, alafu tulete maneno yetu sisi ya Kiarabu yalikuwa ndani ya Kiswahili. Waongo ni wivu tu kwamba usiambie kwamba Kiswahili kina Kiislamu Islam, kina Kiislamu Kiislamu. Zaidi ya maneno hayo, zaidi ya asilimia hizo. Yuko shekhe mmoja kule Kenya amefanya tafiti, amekuta zaidi ya wanavyosema wao.
Mombasa. Asli ya dhamana ar-riaya wal-hifdhi ni kuchunga na kuhifadhi, ndio asli yake. Kwa hiyo ukiambiwa imamu ni mdhamini, maana yake achunge swala za watu, adhamini, anadhamini swala za watu na anadhamini idadi ya rakaa zake, azichunge juu ya anaowaswalisha. Hiyo ni kauli imesemwa. Na wako waliosema maana yake imamu ni mdhamini, dhaminu dua, yani anadhamini dua, dua yake ya wabeba wote, hivyo asijiombee yeye mwenyewe tu, awaombee wote. Hiyo pia ni maana imetajwa katika maana ya neno dhamin. Na hadithi hii ametaja alimamu Abdul Razzaq As-San'ani nambari 1838 na 1839. Pia Ahmad bin Hanbal ametaja katika Musnad, pia alimamu Tirmidhi, pia alimamu Ibn Khuzaimah, pia alimamu Tahawi na wasiokuwa hao. Wote wamepokea hii hadith kwamba al-imamu dhamin wal muadhdhin mu'taman. Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema dhahiri yake madhehebu kwamba hili la kwamba imamu awe mwaminifu, muadhini awe mwaminifu, dhahiri wamezungumzia ni katika mambo mustahabu, ndivyo hapo, mustahab, mambo ya sunna. Lakini asema sio sunna yeye kuwa mwaminifu, sio sunna, ni wajib. Hii ndiyo kauli yenye nguvu kwake yeye al-Allama al-Uthaymeen. Wasahihu annahu wajibun, na usahihi wa mambo kwamba ni wajibu awe hivi, awe mwaminifu, sio sunna, sio mustahab kwamba yapendekezwa, wajib awe mwaminifu. Haya ameyasema kwenye kitabu chake Ash-Sharh al-Mumti', Ash-Sharh al-Mumti' ala Zadi al-Mustaqni', mjaladi wa kwanza ukurasa wa 46. Akasema lianna al-amana, kwa sababu kuwa na uaminifu, ahadu ruknaini al-maqsudaini fi kulli shay, hili la kuwa mwaminifu ni moja ya nguzo mbili zinazokusudiwa katika mambo yote. Kila jambo lahitaji amana, uaminifu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna khayra man ista'jarta alqawi alamin. Juu ya wale mabinti wawili waliokwenda kule kuchota maji, Nabii Musa alayhi salam akaenda akawasaidia kutoa mfuniko wa kile kisima, akawanywesha wanyama wale, akawasaidia wale wadada wakaondoka zao. Baba yao kufika kule wakashangaa, mbona leo mmewahi? Wakatoa sababu, kuna bwana mmoja yuko hivi katusaidia, baba yuko hivi, baba huyo mzee jamaa yuko hivi, yuko hivi. Ya abati staajiruhu, baba yule bwana hebu mpe ajira hapa kwetu. Yule bwana alikusaidia afaa kupewa ajira, mpe ajira. Inna khaira man istaajarta, hakika khairi atakazokuwa nazo huyo utakayempa ajira, alqawi alamin, kwanza ana nguvu, pili ni mwaminifu. Haya ni mambo mawili kwa kila anayetaka kuajiriwa awe nayo, awe na nguvu ya kuiendea hiyo shughuli, awe na amana, mwaminifu. Aya hiyo katika suratu Al-Qasas aya 26. Nguzo ya pili alquwa, ni nguvu. Wewe mchukua mtu kweli ni mwaminifu, lakini hawezi kazi. Bana ustadhi, kijana umeniletea hawezi kazi. Salafi huyo kijana salafi. Sijakataa kama salafi, lakini hana nguvu huyu bwana, analala tu hapa. Hafai huyo.
Ama hili la kuwa na nguvu amelitaja pia Allah kwenye Qur'an aliposema yule ifrit katika majini aliyetaka kwenda kukichukua kiti cha Balqis kukileta kwa Nabiyullah Suleiman alayhi salam, akasema wa inni alayhi laqawiyyun amin. Kwa hiyo kule kumetajwa nguvu na amana, uaminifu. Na kwa Balqis huko kuchukua kiti chake, yule jini anasema mimi nina nguvu, naweza kukibeba, nina nguvu na ni mwaminifu. Suratul Namli 39. Akaendelea kusema Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, wa adamu sadadi fil amal yati min ikhtilali ahdi alwasfain. Amali ya mtu na kazi za mtu kufeli, kufeli kwa kazi katika sababu zake kuu ni hizi mbili: kuyumba kwa moja ya wasifu mbili hizi, imma hana nguvu hawezi kazi, au si mwaminifu. Haya ndiyo yanayopelekea kazi za watu zikafeli. Haya maneno mazuri ya Al-Allama Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Tutoshekeni na sifa hiyo moja kwa sababu wakati umekwenda. Tutakuja kuendelea insha Allah taala na darasa letu kutaja sifa ya pili mpaka mwisho.